Useme ulienda peke yako kama Deputy President Professor Kithure Kindiki. Usijaribu kutuambia Wakenya. Wakenya sisi hatutaki mtu mwenye tumekuwa na Amini Dada. Tumerudisha Amini Dada kwa ofisi. Hatuwezi kubali saa hii tukuwe na Amini Dada tena.
Amini anaitwa Amini Mama.
Saa hii badala ya kuwa Amini Dada amekuwa Amini Mama.
Amekuwa Amini mama.
Madam Suluhu, sisi tunataka kuambia hivi, tumechoka. Na ukiendelea kusema ati Wakenya walikuja pale maandamano, tutajimobilize.
Ukuji.
We are going to mobilize ourselves. Utatupata pale Dar es Salaam. Tumekaa tumekungojea kwa ofisi. Unajua wale wa Tanzania hawajui maandamano. Wakuja tuwaonyeshe maandamano yanafanywaga aje. Na wakicheza kuvuka mpaka hapa si kazi ngumu. Hapa tutavukia tu hapa hapa tumefika Tanzania. Na tunataka ku make sure ya kwamba sisi kama Wakenya hatuko karibu na Mama Suluhu. Alafu Ruto ana congratulate Suluhu na anakimbia anaenda saa yako, anaenda kujivinjari pesa yetu huko nje ya nchi. Saa hii hayuko Kenya. Ruto, tunataka kuambia hivi, enda kwa section comments uone Wakenya venye wamekuambia hawataki huyu Amini Mama.
Amini dada, amini mama.
Tumechoka na uongozi mbaya. Mimi nimeshangaa tumeenda kuchagua mtu wa East Africa, AU chairman. Pia na congratulate Mama Suluhu. Bwana Mohamed Yusuf, kwa nini huwezi tetea raia wa kawaida? Umepewa pesa ngapi kwenda kucongratulate huyu mama? Na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, huyu mama alikupea nini? Mama Suluhu alikupea nini? Hatuwezi kumuona wananchi wa jirani zetu wanakufa kifo yenye ya uchungu.
Alipewa mshede.
Tunataka kujua Ruto, Amini mama alikupea nini? Chakula yenye alikupea pia sisi hapa Kenya kuna watu wanajua kuipika.
Alimpe nunu mama.
Mheshimiwa Ruto, tumechoka. Mheshimiwa Ruto, nataka kusema hivi nikimalizia, nataka kusema hivi, ile uchaguzi ilikuwa hapa Tanzania ikuwe Tanzania peke yake, isijaribu kuingia hapa Kenya. Kenya tuko na watu unajua hapa Tanzania ukinaweza pata mtu kama Nuru Okanga ni prime minister huko. Nuru Okanga, yani akili ya Nuru Okanga ni kubwa kuliko prime minister wa Kenya, wa Tanzania hapa. Hata heri tungepea Nuru Okanga kuwa president wa Tanzania kuliko huyu Amini Mama. Bwana, tumechoka bwana. Unapata mbunge wa pale Tanzania ni mtu wa class 3 dropout. Mbunge utaenda kuwakilisha aje watu wako?
Hajui kuandika jina.
Haujui kuandika jina yako, haujui kuandika jina constituency, utafanya aje kazi? Wa Tanzania tunataka kuambia hivi, tokeni nje, make sure huyo mama hayuko kwa hiyo kiti.
Siongeangi mingi but ni point.
Ndio maana watu wanasekea kwa viti. Ukienda hapa Uganda, mtu kusimama peke yake ameshindwa kusimama, hadi bado anaendelea kuwa president. 45 years. Mtu akiwa president for 45 years, unaelekea miaka 97, lakini bado unakatalia, unasema wakuongezee term nyingine. Bwana, tumechoka na uongozi ya wasee, waende nyumbani. Enough is enough. East Africa lazima tuungane, tukue kitu kimoja, kama jamii moja. Tutatembea kama jamii moja. East Africa lazima kieleweke. Watanzania, fungukeni akili.
Shika mguu unaweza baki nayo kwa
Huyo mama ameapishwa, lakini venye ameapishwa ni ceremonial. Fanyeni juhudi kumuondoa hapo.
Jamaa atanikanyagia bibi, nitakuwa bibiless.
Hata kama ni kwa barabara tuende, tutawasaidia, tuko tayari kukuja hapo Tanzania, tuwasaidie.
Hii ni bibi ya engineer. Hakuna. Si engineer atakupiga.
Mama Suluhu, Mama Suluhu, unajua Mama Suluhu alinyang'anya mwanamke mwenzake bwana. Mama Suluhu, ulinyang'anya bibi mwenzako bwana.
Umenyang'anya wananchi wa Tanzania demokrasi ya kufanya uchaguzi, wachague mtu mwenye wanataka. Bwana, huwezi nyang'anya mtu bwana, alafu wewe ukuje tena unyang'anye wa Tanzania mamilioni ya watu ati wewe Suluhu wewe. Rudisha bwana ya wenyewe unitafute mimi. Asanteni sana.
Enda chukua bwana.
Arudishe bwana ya wenyewe akutafute wewe.
After Ken kuna nani? Kuna engineer.
Huyo.
Hizo bwana. Mimi siwezi ungana na watu ambao wanapinga serikali kila mara. Wewe unapinga serikali Uganda, unapinga serikali Kenya, unataka kupinga serikali Tanzania. Mimi niliingizwa kwa serikali, nitasupport serikali yote ambayo itachaguliwa Afrika. Sitapinga serikali yoyote Afrika. Mimi bora ukue kwa serikali nitakuwa ndani. Unanielewa? So mimi sitaki mambo mingi kwa serikali. Kama ningekuwa opposition ningepiga Suluhu. Lakini niko ndani ya serikali na support Suluhu. So wale wanasema Suluhu hajashinda, wewe ndio mtu bure. Ukiona kuna maisha ngumu jinyonga ukufe. Kama hutaki Suluhu, unaona maisha yako ni ngumu. My friend, Suluhu akakuzaa. Baba yako alikuzaa na mama yako. Wachana mambo ya Suluhu. Wewe kama maisha yako ni ngumu, enda blame wazazi wako. Si mambo ya Suluhu ama Ruto. Wacha hiyo mchezo yenu. Hapa Kenya my friend, lazima tukue na tuseme ukweli. Hatuwezi blame kila kitu. Lazima tusimame na serikali ya Tanzania, Afrika mzima. Unaona? Na pia wale wanapinga serikali, mkuje na vitu ambayo inaweza kusaidia. Wacheni kuja kupinga serikali vitu ambayo isaidii. Mkuje na sera.
By the way, incitement ya
Unaona? Tuache mambo ya incitement. Tutaka siasa ile kumaliza nchi. Mkipinga serikali, kuja na ajenda ya kupinga serikali, mkuje usikuje na vitu upuzi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Mimi ni supporter wako, mimi ni diet wako. Mimi nataka nikuombe tufuate ile mtindo ya Tanzania. 2027 najua utashinda. Nao wengine wachache ambao wako Kenya sasa wako 2% watakuja kutoka kwa barabara. Tufuate hiyo mtindo ya Tanzania. Hiyo ndio mtindo mzuri. Ukishachaguliwa uapishwe. Na mimi najua wewe si mtu wa kuanguka. Wale wanapinga serikali msijaribu kutoka barabara. Mimi nataka niwaambie wale wanapinga serikali, because sisi ndio watu wa maandamano. Ukiona sisi kama tujatoka twende maandamano, my friend, nyinyi msijaribu kuenda because hamuna experience ya kwenda maandamano. Sisi tulipewa certificate ya maandamano na tunajua kona yote ya maandamano. Ndio maana tukienda maandamano hatukuwa tunakufa kama wale wa Tanzania. Tunajua kumiss risasi, tunajua kumiss bomb, tunajua kumiss kila kitu. So msikuje muanze kuongea vitu mingi, oh, mtakuja kutoka kwa barabara ati William Ruto atashinda. Mimi nataka niwaambie my friend, William Samoei Ruto ndiye atakuja kushinda president 2027. Na mimi nikimalizia, nataka nimalize na watu wa ODM. 2027 mimi William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie 2027 tunataka wale wa ODM tupewe deputy president. Hiyo ndio kitu ambayo tunataka kwa hii serikali. Na wewe unajua sisi kama watu wa ODM tuko na kura kuliko watu wote. So hiyo seat ya deputy president, hiyo ndio tuna demand kama watu wa serikali ambao tumeingia kwa broad-based government.
Hapana, tunataka prison
Oburu Odinga, wewe ni mtu mzuri sana. Siku hizi naona uko na hekima, uko na akili ya kureason. Tunataka uongozi wa ODM na hiyo akili ambayo uko nayo. Tuache ile mambo ya kuharibu chama. Wale wanataka kuharibu chama, wewe toka tu uende kwa chama kingine.
ama kuje na yake.
Lakini saa hii tunataka niwaambie Wakenya wote, sisi tuko ndani ya serikali ambayo tuliwachwa na Raila Amolo Odinga. Thank you very much. Leta hii. Nani next?
Okay, 2 minutes, 2 minutes. Masani mbaya, sisi tunaenda. Mmoja nyinyi hapa ni nyinyi mnakaa hapa na sisi tunaenda.